Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha, ndugu Noel Emmanuel amewataka viongozi mbalimbali wa CCM ndani ya wilaya ya Arumeru na Meru kujiandaa kushiriki uchaguzi wa mwaka 2024 kwa uadilifu. Amesema hayo katika sherehe ya maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM, ambapo sherehe hii kiwilaya imefanyika katika kata ya Shambari Burka tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2024. Ndugu Noel Emmanuel amewataka wana CCM kuacha makundi ndani ya chama na kuwa na umoja, na mwaka huu 2024 kuelekea uchaguzi wa serikali za vitongoji, vijiji na wajumbe wa serikali kuteua wagombea wanaokubalika na wananchi ili kupelekea Chama cha Mapinduzi CCM kushinda kwa kishindo katika nafasi mbalimbali.
Ndugu zangu, kwanza kwa majina naitwa Noel Emmanuel Lowaka Kiolesevere, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru. Wilaya ya Meru na sisi Arumeru ni mapacha. Shughuli zote zikifanyika Meru utatuona tupo, na hilo limekuwepo toka siku nyingi, na hili linaendelea kudumisha muungano wetu na mshikamano wetu, na hilo mwenyekiti ni kuhakikishie litaendelea. Ndio maana tumekuja kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, birthday ya nini? Ya chama. Nakumbuka tarehe 23 kama sijakosea, mwezi wa kwanza mwaka 1977 pale Dar es Salaam ulikaa mkutano mkuu wa ASP na tano, wakavunja itikadi zao, wakavunja katiba zao, wakaungana, na tarehe 5 mwezi wa pili 1977 Chama cha Mapinduzi kikazaliwa. Na chama kilikuwa ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Kauli mbiu, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Mwaka huu 2024 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za vitongoji, vijiji na wajumbe wa serikali, si ndio jamani? Twende tukatende haki. Tuna tabia kwamba mimi namsapoti Mbise, alafu mwingine mwenyekiti wa halmashauri anamsapoti nani? Zakayo. Hayo ni makundi mangapi? Mawili. Sasa ikatokea wamevutana, wamevutana, chama kikaamua kumpitisha Zakayo. Mimi huku naondoka na mwenyekiti wangu, tunahamia kwingine. Asubuhi tunakaa huku, usiku tunalala wapi? Tunaanza kufanya fitina za chini chini. Hilo ndugu zangu, inabidi lisiwepo, likemewe kufa kupona. Tunaposhindana na vyama vingine inabidi tuongee lugha moja. Tukiamua kushinda tuna uwezo wa kufanyaje? Tukiamua kufeli tuna uwezo wa kufeli. Ni maamuzi yetu sisi. Viongozi wa matawi, mtusimame kidogo niwaone. Mnapoenda kuwaleta viongozi kugombea, leteni viongozi wanaokubalika na wananchi. Msituletee magunia ya msumari. Wewe umebeba vizuri, sisi unatuletea gunia la msumari, tulibebeje? Si litatuchoma? Sasa hiyo hatutakubali tena. Tutaangalia ni nani anayekubalika. Wewe uliokuwa madarakani, piga kazi. Mwenyekiti hapa amesema dakika ni 90. Tukifanya hivyo tukarudisha jina, ni rahisi kumuuza mtu. Tusimuuze mtu au kuleta jina kwa sababu ni rafiki yake Mbise, rafiki yake Matayo. Hapana.
Rafiki yake mzungu, na sisi kwetu kule Arumeru tuna mzungu. Mzungu oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunauza mtu kwa sababu jamii inasemaje. Na mnapoona kuna mtu anafaa, maana kuna saa nyingine mtu anafaa lakini anaogopa au ana aibu. Wazee wanafahamu, enzi zao walikuwa wanamfuata, wanamuomba. Bila amani hii hakuna hata mmoja wenu angekuwa amekaa hapa. Bila amani tuliyokuwa nayo hakuna maendeleo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutunza amani yetu kwa kutenda haki. Viongozi tusitumie madaraka yetu kuumiza wananchi. Haya makoti ni ya kufanyaje? Ya kuazima. Tuna sera kwenye chama chetu cha Mapinduzi ambayo imesainiwa na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Sera hii inasema siasa ni uchumi na uchumi ni siasa. Kiongozi bora ni kiongozi ambaye anaacha alama. Utakumbukwa, watu watakuenzi. Fanya vitu vionekane.
Aidha, katika sherehe hii ya maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM iliyofanyika katika kata ya Shambarai Burka, wilaya ya Meru, ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa CCM wilaya ya Arumeru wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya hiyo ndugu Noel Emmanuel na viongozi wa CCM wilaya ya Meru wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya hiyo ndugu Ndewirwa Mbise pamoja na viongozi wa kiserikali kutoka wilaya ya Meru. Chama cha Mapinduzi CCM kilianzishwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 baada ya kuungana kwa vyama vya Tanganyika African National Union TANU kilichotawala Tanzania Bara na Afro Shirazi Party ASP kilichotawala Zanzibar.
Tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru, lakini pia ameongozana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Ndugu zangu wananchi mliopo hapa, tulifanya shughuli mbalimbali. Ya kwanza kabisa kulikuwa na mapokezi makubwa sana kuanzia kona Mbuguni. Takribani watu 2000 3000 walimpokea mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Tulifika hapa tufanye kazi ya kupanda miti kama ishara ya kuweka kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tulitoka hapo pia tulipandisha bendera kwa mabalozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi kama ishara ya kutambua kazi kubwa ya mabalozi. Lakini pia tulifanya kazi kubwa pia ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi alifanya kazi ya kuitisha harambee fupi ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Takribani milioni 10 zimepatikana katika ujenzi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini baadhi ya mambo ya msingi ambayo mgeni rasmi aliongea, la kwanza kabisa ilikuwa ni kuacha makundi, kufanya kazi pamoja, kushirikiana, kujali wananchi na kufuatilia kero za wananchi. Lakini mengine alisema kwamba tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa 2024 na 2025. Baada ya kusema hayo akasema CCM kwa pamoja tutashinda kwa kishindo. Asanteni sana. Wenu kabisa ni Kenneth Danford Mtumiwa, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Meru. Moja kwa moja kupitia Mwenezi, Sauti ya Mwenezi Meru. Asanteni.
Nambari 1 ni CCM.
Jamani, nambari 1.
Nambari